Ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu sana subscribe. Leo hii ninazungumza juu ya majina ya watu na maana zake. Unapompatia mtoto wako jina, mpatie jina walau lenye kusadifu mambo mazuri, kusadifu. Usimwite mtoto wako matatizo, shida, sijui vita, sijui bora yapite, sijui yatapita au yana mwisho, sijui. Waite watoto wako majina mazuri bana, Baraka, Neema, Matumaini, Furaha. Basi leo hii nakupatia maana ya jina la rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaitwa Samia, Dr. Samia. Sasa hiyo dokta na rais tunaweka pembeni, tunachukua Samia. Neno Samia, jina Samia ni jina la mtoto wa kike katika lugha ya Kiarabu, Samia. Kwa hiyo tunazungumza jina la lugha, kwa sababu nafundisha lugha ya Kiarabu. Nitakuja siku moja nichukue majina karibu yote yenye asili ya Kiarabu halafu na maana zake, halafu nitachukua majina yote ya lugha ya Kilatini nitatoa maana yake, halafu nitachukua majina yote ya lugha ya Kigiriki nitoe maana yake, halafu nitachukua majina yote ya Kiebrania nitoe maana yake. Kwa mfano ukiitwa Agape maana yake ni upendo, tena upendo wa Mungu, Agape ni Kigiriki. Ukiitwa Samia, tumesema Samia. Leo tuangalie jina Samia, tutaangalia na majina mengine mengine. Kwa mfano ukiitwa Hussein, mtu mwema. Ukiitwa Neema, basi wa neema. Ukiitwa Rehema, unamaanisha Mungu ana rehema, Rahim, yani mwenye kuneemesha, na majina mengi mengi. Leo tuangalie Samia, jina la rais wa Tanzania, rais wetu wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina Samia linatokana na lugha ya Kiarabu, ni jina la Kiarabu, ni Samia, au kwa ukitaka kuandika kiutaalamu unaandika Samia tu, Samia tun, na ile Samia tun, Samia tun, tanwin, Samia tun, lakini kimaandishi inaandikwa Samia tun, lakini unasema Samia, Samia. Okay, Samia maana yake nini? Kwa hiyo wengine katika mazingira ya Kiarabu Samia wanaita Samia au Samia au Samea, inategemeana huyo Mwarabu anatoka nchi gani, lakini kwa ujumla ni Samia. Samia ni jina la mtoto wa kike katika mazingira ya Kiarabu, na maana yake, sikiliza sasa maana yake. Maana ya Samia maana yake ni mtu aliyeinuliwa juu, exalted one, elevated one, aliyeinuliwa juu. Unaona hilo ni jina. Kwa hiyo majina yetu yanabeba baraka. Majina yetu yana, ukimwita mtoto matatizo, mateso, basi kwa kweli tarajia hayo yatamfuata. Hata kama sio leo basi hata kesho. Kama sio yeye basi hata wajukuu wake. Waita majina Baraka, Neema, furaha. Sasa Samia maana yake ni mtu aliyeinuliwa juu, elevated one, exalted one, lofty, mtu wa thamani, thamani. Alafu tunasema kwa lugha ya Kiarabu high of prominence, mtu ambaye ana heshima, heshima kwa prominence, mwenye matarajio, yani kutarajiwa mazuri, anayetarajiwa mazuri. Eminence, mwenye kuheshimiwa sana. Glory, mwenye utukufu. Yeah, Samia. Lakini maana ya neno kama Samia, ni kitenzi. Samia, Samia ni kusikia. Asmau, asmau ninakusikiliza. Yasmau anakusikiliza. Samaa nilisikiliza au nisikia. Kwa hiyo ni hivyo. Aha. Kwa hiyo glory. Alafu distinction, wa kipekee, wa kipekee, wa kipekee. Samia manake wa kipekee, distinction, wa kipekee. Alafu aspiring to the highest distinction, mwenye kutarajiwa kuwa wa pekee baadaye. Allah, mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah. Yaani mwenye kutarajiwa. Haya majina bwana, jamani wazazi, hebu msiite majina watoto hovyo hovyo. Unamuita mtu mateso, matatizo, shida za dunia, magereza. Kwa hiyo jina Samia, highest distinction, mwenye nafasi ya kipekee ya juu. Ana au hona, wengine wanasema hona, hona, mwenye kuheshimiwa. Supreme, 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 mwenye kupewa hadhi ya juu. Supreme, proud, mwenye kusifika. Noble minded of ethics and morals, anayetarajiwa kuwa na maadili mazuri na mema. Hiyo ndiyo maana ya jina Samia. Kwa hiyo anyway, ni kwenda kupatia tu maana ya jina Samia. Kwa hiyo tutaangalia na majina mengine ya Kiarabu maana zake, alafu ya Kiebrania na maana zake, ya Kikristo, ya Kilatini, ya Kigiriki na maana zake. Subscribe, share, comment. Hii ndio maana ya jina Samia. Samia ni kitenzi cha kusikia, la msikivu, msikilizaji, anayesikia, anayeheshimika, mwenye kuinuliwa katika vyeo vikubwa, na huyo ndio rais. Kwa hiyo majina yanaumba. Subscribe, share, comment. Ahlan wa sahlan, shukran, shukran bikum. Ismi Simon, ana Kahin min Kigoma, min Tanzania. Uhibu lugha arabiyat jidan. Ahlan wa sahlan, mashallah. Subscribe.